United Republic of Tanzania, Lieutenant Colonel Christopher Edward Kavalambi.
Majina ya walinda amani Luteni Kanali Christopher Edward Kavalambi na marehemu Private Daudi Mbwana Ali yakitajwa mbele ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ili kutambuliwa kuwa wametunukiwa medali ya Dag Hammarskjöld. Ni katika hafla iliyofanyika hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, ambapo askari hawa marehemu wametambuliwa ujasiri wao, kwani walijitolea maisha yao mwaka jana 2021 wakilinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya mwavuli wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo, MONUSCO. Kwa niaba ya balozi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa Profesa Kennedy Gastorn, aliyepokea medali hizo za Tanzania ni mwambata wa kijeshi katika ofisi ya balozi wa kudumu wa Tanzania katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, Brigedia Jenerali George Tang'are.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Balozi, napenda kuchukua fursa hii kufikisha salamu kwa familia za marehemu kwa kuondokewa na wapendwa. Umoja wa Mataifa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na jumuiya ya kimataifa zinatambua mchango wao wakiwa wanahudumu katika ulinzi wa amani. Mwenyezi Mungu azilaze roho za wapendwa wetu mahali pema peponi. Amen.
Medali ya Dag Hammarskjöld ni tuzo ya baada ya kifo inayotolewa na Umoja wa Mataifa kwa wanajeshi, polisi au raia wanaopoteza maisha wakati wakihudumu katika operesheni ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa. Medali hiyo imepewa jina la Dag Hammarskjöld, aliyekuwa katibu mkuu wa pili wa Umoja wa Mataifa ambaye alifariki Septemba mwaka 1961 kwa ajali ya ndege katika eneo ambalo hivi sasa ni nchi ya Zambia.